Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alkarim wa ala alihi wa sahabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu wa Nadu Online TV, kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, napenda niwakumbusheni kwamba wale wageni wa subscribe hapa, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini leo biiznillah tabaraka wa taala nakwenda kuwafundisheni dua ama njia mujarabu sana kwa wale wenye majumba yenye matatizo ya kishaitani, wenye majumba wenye matatizo ya mazonge. Leo unaweza ukaenda kuonana na mtu anakwambia nyumba yake amehama, anaogopa usiku, labda anapata maradhi, wanapata joto, wanaota ndoto mbaya wengine. Ama wengine atakwambia ndani ya ile nyumba wanahisi kuna vitu vinatembea, wengine anamwagika maji ovyo, ndio mwingine utakuta watu wanacheka. Kuna majumba mengine tushai kuwaona huko, unashangaa wewe umekaa unakuta unashangaa mlango sehemu fulani unafunguliwa, kama umeingia mtu kutoka. Hadha nyingine tofauti tofauti. Kuna nyumba leo unaweza kukuta zinauzwa lakini ukashangaa mbona nyumba ni nzuri kuuzwa kwa lau milioni 100, kwa utasikia nauza milioni 30, 40. Kwa nini? Mtu yupo tayari apate hata pesa tu ya kiwanja, lakini si kwenye ile nyumba tena. Hapa kuna sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, huenda miongoni mwa utajiri wa ule mtu ni utajiri wa mashaka. So sawa, Huenda utajiri wake unahusiana na utajiri wa mashaka. Kama mtu ana maji, kachukua majini huko au kachukua hivi, basi lazima ukikosana nao masharti watakuadhibu au wanaweza wakaadhibu na watu wengine. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kuna watu ambao wanaweza kukuhusudu. Mtu anaweza akakutupia majini, akakufanyia ubaya, akakufanyia vile, basi ili mradi tu wewe upate kuteseka, ufanye hivi, ufanye vile, yeye kwake ndiyo furaha. Sababu ya tatu, na ndo sababu ya baadhi ya wengi mji kuwa na magomvi. So sawa, inawezekana magomvi kati ya binadamu na binadamu, mtu anaweza kukufanyia uchawi ama la, kati ya yeye na mizimu ya kwao huko. Inawezekana wazazi wetu au wazazi wako zamani wao walikuwa na tabia ya kufanya makubaliano tofauti, wakifanya mambo ya kimila, wakicheza ngoma na hivi na vile. Zote hizo zinaweza zikawezekana zikakusababishia wewe mji wako ukawa na changamoto. Lakini dawa zipo, dua zipo, njia zipo. Moja ya njia ambazo watu wengi tunapenda kusoma ni Swati Jini. So sawa, Soma Swati Jini na kufundisha hapa. Usiogope, maana watu wengine mtu anaweza akafika sehemu akasikia vitu basi akaogopa, kumbe sio vizuri. Usiogope, usitakiwi kuogopa kabisa. Una namna unaweza ukasoma Swati Jini. Kwanza idadi yake ya kwanza iwe ni 10 ama 21 ama 41. Unachukua nafaka tofauti tofauti na chumvi ya mawe, weka moto mkali, kaa kati ya ule mji, milango yote fungueni. So sawa, Kile ile vile vinafaka vyako utakuwa unachoma pale kwenye ile mji, kwenye pale ulipokaa wewe. Lakini baadhi ya vyumba huko nenda kachome karafuu maiti pamoja na kibiriti upele. Mwambie mtu atakuwa anachoma, au mtu wakati unafanya dua basi unamwambia mtu nenda kae kiwanda kule kachome kidogo, alafu wewe una au unaweza ukaenda kuanza kuzichoma zile karafuu maiti pamoja na kibiriti upele, wewe ukarudi pale ukaona zichoma chumvi ya mawe pamoja na nafaka zile. Unaweza kuchukua mpunga, maharage, mahindi, mpunga, labda nini na nini, uko choroko, dengu, nini na nini. Inawezekana upate labda aina saba. Basi inshallah anza kupiga, soma Swati Jini kwa sauti, bismillahirrahmanirrahim, kul uhiya ilayya annahu soma kwa sauti, rudia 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 mpaka zikifika 10. Atakayesoma 10 basi asome na Kursi 10 pamoja na hizi sura zingine ambazo kuna Falaki, kuna Binasi, kul huwallahu, na zote unazipiga 10 10. Basi inshallah zile chumvi zako au vitu vyako vilivyomwagika utamwaga mwaga mle ndani kwanza, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatia suluhu. Lakini kama utaona mtihani huo ni mkubwa, unaweza kushangaa kuna watu wanapigwa, wanaharibiwa, vitu vinaibiwa ovyo ndani ya nyumba, hasadi ni nyingi, basi zipige 41. Kaa chini kweli kweli, muombe Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia mojawapo. Lakini ukitaka Njia nyingine unaweza ukachukua maji ya mvua au maji yoyote yale ukatia chumvi ya mawe mengi sana. Unaweza ukachukua maji mengi mengi, hata nusu kisado au kisado kizima, ukatia chumvi ya mawe mule, sawa sawa, Ukatia chumvi ya mawe, ukatia kisha ukachukua hudi surubi ukautia mule mule, Ukauponda ponda ule ukautwanga twanga, ukapata unga, ukatia ule subi mule, kisha soma surati Zilzala idha zulzilat ile mpaka mwisho kwa sauti nzuri. Sasa unaisoma mara 21, kisha unasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, isome mara 41. Baada ya hapo mwaga mji wako wote, mambo yatafunguka, utashangaa. Leo kuna watu wamekosa mafanikio, leo kuna watu wanaishi maisha ya kidhalili, kuna watu leo wanajihisi wana mikosi sugu, leo kuna watu kwenye hii dunia magonjwa kila siku wanaandamwa, nyumba ina migomvi na mitihani kadha wa kadha. Lakini kwa nini unakuta aidha kwenye nyumba yako unaishi kuna mjini au kuna mabara? Lakini njia hizi zote unaweza ukafanya kwa wewe ambao unahisi au unataka kusafisha tu nyumba yako ukafanya mambo mengine tofauti tofauti. Insha Allah ziko njia nyingi biiznillah tabaraka wa taala, lakini tutosheke na njia hizi kwanza mbili. Ukizitumia vizuri utaweza kufanikiwa. Soma surati jini nimesema kwa idadi nyingi nyingi, na hizi njia ambazo nilizofundisha hapa, wako watu wanatumia kuondosha matatizo mbalimbali hata kwenye mwili wa mtu mwenye mashetani. Unaweza kumfanyia dua hizi kama hizi ukampa atumia aoge anywe. Au mwingine mji kama huo umefungika, watu hawana riziki, maisha magumu, madeni kila siku, mitihani, mke na mume hawana furaha. Au la, unaweza kana ukapewa ukaambiwa labda una sehemu fulani kuna mgodi umejifunga, basi wanaweza wakati unatumia njia hii, basi wale mashetani wabaya wataondoka. Au la, kuna sehemu umeambiwa kuna mali zimefichwa labda na wazungu na nani huko, ukitumia njia kama hizi nilizozifundisha kwa kama zile mahali sehemu zipo, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala mambo yatafunguka na utakuja kushangaa. Muhimu, hizi dua zote zina nguvu kuliko kiumbe yoyote pale. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kufanya asianze kuanza kuogopa. Mwisho siku unaweza kukuta nyoka zinatokeza, muda mwingine unasoma dua washangaa mapopo yanatoka mule kwenye nyumba, muda mwingine unaweza kuona kitu cha ajabu. Soma wewe, ongeza tu bidii, usianze kukimbia. Ukikimbia basi ujue yule jini atakuteza nguvu na anaweza akakuzuru, au yule kiumbe chochote kinaweza kikakuteza nguvu na anaweza akakuzuru. Kwa hiyo muhimu wewe fanya hivi. Kwa majumba mengi leo, majumba makubwa, mahoteli makubwa au mapartment makubwa. Mimi kwenda kuona apartment moja Kenya, tulikuwa tunakaa mle ndani, unasikia kabisa pa pa ki vitu kibao vinasumbua. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo nakupeni na unaweza ukamsaidia mtu wote kokote pale biiznillah tabaraka taala. Mimi niwatakieni masomo mema, lakini inshallah usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka. Hivi vitabu ni vina faida nyingi sana ndugu zangu. Karibuni popote mlipo kwa ajili ya kupata elimu za tiba, elimu za uganga zilizokuwa nzuri na zilizokuwa sahihi. Unaweza kupata kitabu changu kizuri ambacho cha kwanza nacho ni kizuri sana, uchukua Safina Nzito au Ngome ya Tiba, Jiko la Uganga, ni kitabu kizuri, kuna Uchawi wa Pwani. Lakini unaweza ukapata vitabu vya kwa ajili ya kujiongezea elimu, kuna hizo tasimu za moto, tasimu nani, kuna mijarabati ya makuburi, na hiyo ni tarasimu tupu. Lakini vitabu vingine vipo vingi sana inshallah. Unaweza ukapata kimoja kwa 20,000, vipo vya 30,000, kipo cha 40,000, vipo vitabu ambavyo unaweza ukavipata kwa ofa ya vinane kwa vitabu kwa 100,000 ama 150,000 ukapata vitabu 12 au faminkum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.